Nisikilize basi. Tunaenda na muda dada, mimi napoteza muda wote nakaa na kusubiria wewe. Mimi nimefuata ramani inavyonielekeza, si nimefuata ramani inavyonielekeza. Mimi nimesimama pale ramani ilikogota. Uko ndani? Sasa ndani unafanya nini ndani? Ah, wanawake watafuta lawama. Yaani mtu una request alafu unakaa ndani, unavokaa ndani maana yake nini sasa? Sasa mtu uje jambo liishe jamani. Tunapiga kelele, mtu anawahi hapa afu hamna chochote kinachoendelea. Kwa mimi hapa si ungekuwa unasemaje hapa? Shwari. Shwari. Brother, vipi? Bro, vipi? Mbona kutamaliza watu vipi?
Asa mali yako huko unajua kama kuna mali chini bobu hiyo.
Ah, yani uoni chombo, uoni chombo.
Wewe si umepaki tu hapo.
Ah, yani uoni chombo.
Hebu acha hapo.
Ah, subiri sasa, subiri. Umesikia kaka? Mimi mwenyewe boni hiya hiya. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, au mimi usinione hivi. Mimi boni hiya hiya, najua michezo yote. Sijui unanielewa? Mimi mjanja kweli kweli.
Umesikia?
Riziki mantasha.
Oya.
Riziki mantasha.
Ukitaka tutane utembo wote tutakosa na tutaumizana hapa.
Ah, hii sio tembo. Tusiumizane. Wewe unijui, mimi sikujui. Kila mtu akiamua kutumia hasira zake za kuzaliwa, tutaumizana kweli. Ili dili. Haya madini ni kugawana. Ni kuongea biashara, umeona? Mimi umeona?
Kwa hiyo biashara nataka ununue wewe babu.
Yani mi si vitu vyangu hivi. Mimi nimekaa Mererani. Mimi ukiniona sio ngale nalo. Ukiniona hivi mimi sio mchuga chuga. Au
Asa sikiliza, hebu acha nisikiliza.
mimi yani mimi ndo nakuelekeza ni mimi kule kwetu.
Ehe.
Umeona hivi?
Aha.
Umeona hivi? Sasa ukitaka ujue, umeona? Ukitaka ujue hii ya kwetu. Umeona hii uzito wake.
Wewe sikiliza eh.
Hii gramu 50, gramu 45. Mimi mtu wa vitu hivi. Yaani hapa ni kizumu, ni kizumu.
Sasa hivi jamani. Kaka tuondoke basi, samahani kwa kuchelewa kidogo.
Sawa.
Nini?
Samahani kwa kuchelewa tuondoke.
Cancel. Cancel.
Afu acha masiara, mimi nataka niwe kazini. Umeshanisikia?
Dada, kwani wewe hujui dharura?
Hii namba kaka nitairipoti, usinitanie kabisa, mimi nataka niwe kazini.
Sawa, ripoti. Wewe kama unaamua kuripoti, ripoti. Haina shida. Yaani wewe mimi niache jambo la hela nyingi eti kwa sababu wewe niogope utaripoti na 2000 yako. Ni ripoti.
Oya, wewe sikiliza.
Sawa. Sijui tumalize na huyu kwanza maskini aondoke.
Watu wengine kama wapuuzi.
Malasta wakasirikagi hivyo.
Wewe sikiliza sasa, wewe unaanza kucheza na mademu.
Tuongee biashara, tuongee biashara.
Ehe.
Umesikia?
Eh.
Umeona hili? Mimi nina rafiki yangu yuko maeneo huko. Anaitwa Macho Macho au Mzee Ndevu. Yaani huyu akiona hivi dini hivi. Ah, anajua vizuri mno.
Umesikia? Wewe utajiri, mimi na hatujuani, hatuaminiani na kuamini vipi unaondoka peke yako?
Ndio maana natakaje tunaenda tunalimaliza hili jambo. Mimi nakuachana chombo. Milioni za hela hizi hapa hizi.
Oya, unaondoka na hela nyingi ujue.
Mimi naenda chapu narudi nakuacha hapa kwenye milioni 3. Yaani wewe umenipa hii umezamana hela nyingi na mimi nakuacha huko kwenye milioni 3.
Hiyo hela nyingi.
Naenda namalizana na huyu tunakuja hapa dili la hela tunamaliza. Sawa sawa.
Changamka. Wewe changamka. Jinga shaiwa.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani. Nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake.
Oya Musa, uko wapi? Umeingia WhatsApp? Ingia WhatsApp kaka. Ingia WhatsApp nimekutumia issue. Hela nje nje kaka, hela nje nje. Uko sehemu gani? Mtaani kwako? Nisubirie barazani hapo. Nisubirie barazani nakuja chapu sasa hivi. Sasa hivi Musa, sasa hivi. We vipi babu, mbona ongee chochote?
Nini?
Wewe muda wote rafiki yangu umelala unashindwa kuangalia tena, si nimekutumia wewe.
Ah, umenitumia lakini bando mimi sina.
Ah, kaka wewe. Nakuletea utawala hapo.
Eh.
Maliza sasa hapo tunapigaje hapo?
WhatsApp unajua mwanangu, leo nimeamka sina hata bando.
Achana na bando, sasa hivi utaweka bando, utanunua hadi minara, hela hiyo.
Eh. Eh.
Hela hiyo kaka. Paki nimekutumia nikaona kimya.
Sasa umesikia? Mm.
Hela hiyo. Uzito wake unaweza kuwa ngapi?
Sasa mimi hapa nimekaa nikasema nasubiri huo mchongo.
Umekula?
Vitamu. Sasa mbona kwenye pakiti za SK?
Oh no. Sijakuelewa.
Hujaelewa nini?
Mbona umekula dili?
Bwana mnipe wa mchongo.
Eh?
Nipe wa mchongo, ni ladha fulani ya minti.
Mchongo si ndio huyu ukuletea?
Mchongo gani?
Hii pipi.
Oh no. Nipe mchongo, mimi niko nakusikilizia hapa, unipe huo mchongo.
Yaani umesikia Musa?
Eh.
Huu ndio mchongo nilokuletea. Yaani mimi nilimfuata abiria sehemu. Nilipomfuata abiria sehemu nikapaki chombo. Nikawa namsubiria abiria aje. Kuna mtu ndo akaja akaokota hii. Avokota ndo nikamletea ugaigai, ni mdhulumu, unajua mimi mtoto wa mjini. Ehe, ndo nikasema hapa mwanangu mtu wa madini wewe, ndo maana nimekuletea hapa chapo.
Pikipiki kwa wapi?
Pikipiki nimeiacha pale. Nimemwambia jamaa iangalie.
Oh no. Wewe jamaa unamjua?
Ah.
Kwani wewe dili ambayo ulinicheki mimi dili gani?
Hii hapa la madini.
Na ndio ulinitumia kwenye WhatsApp ni?
Eh.
Haya madini. Unaona madini haya, hebu onja tena, onja.
Yaani ukiangalia hivi pipi, lakini ukiangalia hivi Tanzanite, si unaiona hivi?
Kwa hiyo Tanzanite ina sukari.
Hii pipi.
Nanga unavuta bangi siku hizi?
Ah.
Kwa hiyo pikipiki umwachie mshikaji?
Eh.
Unamjua?
Ah.
Au mjui?
Eh.
Ah, okay. Ah, kila la heri.
Yaani Musa atakosema pikipiki nimeibiwa kwa sababu ya pipi.
Sijasema kama pikipiki imeibiwa. Sijasema hivyo.
Nimeibiwa pikipiki kwa sababu ya pipi Musa.
Sijasema hivyo. Sawa.
Pikipiki yangu.
Anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga huyo. Unafiki kitengo chake, umbea tabia yake.